Mwenyekiti, nimeusoma wote. Nimesoma sura ya pili pale inapoelezea kwamba serikali deni limekuwa. Jana waziri, wakati unasoma hapa, nimepata message nyingi sana kwa Watanzania kwamba wanahoji ni kwa nini deni limekuwa kutoka bilioni 564 mpaka bilioni 644 ambayo ni sawa na asilimia 14. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu tuko kwenye kipindi kigumu wakati huu Watanzania wanatupima, tuko kwenye utekelezaji. Nimpongeze Mheshimiwa Rais mama yetu Samia, kiukweli anapambana sana. Kweli kabisa, yani bila unafiki mama anapambana. Isipokuwa niseme tu wazi, maana mimi Mheshimiwa Mwenyekiti huwa napenda kusema ukweli, mama anacheza peke yake kwenye uwanja, wasaidizi hawafanyi vizuri. Nasema hivyo kwa sababu nimeshuhudia hii trilioni 1 kwanza pointi 3 ilivyoshuka, jinsi yani ilivyoshuka vijijini kule kwenda kusaidia sekta mbalimbali, afya pamoja na mambo mengine. Mwenzangu Tabasamu pale kaweka mfano wake, na mimi nataka nirudie tu maneno yake yale aliyoyasema. Kuna hatari kubwa, na hiki ni kipimo chetu cha kwanza sasa wabunge kwenye maeneo yetu. Hizi hela zinaenda kupigwa, yani inavyoonekana. Kwanza imeanza kuonekana mifano mingi, mara simenti imepanda, nondo zimepanda, yani kila kitu kumekuwa na migogoro mingi baada ya kufika pesa kwenye maeneo. Niiombe serikali sasa iliangalia kwa macho manne. Wananchi wanatupima. Tukiangalia ilani yetu yenye kurasa 303, wananchi walituamini kwa moyo mmoja kabisa, na tuliahidi mambo mengi katika ilani hii. Ningeshauri katika mwongozo huu, mpango huu, Mheshimiwa Waziri, tuchukue vitu vichache tu ambavyo ni muhimu sana kwa wananchi wetu wale wa kawaida. Tumeongelea swala la miundombinu za barabara mkoa hadi wilaya, bado hatujafanya, lakini kwenye ilani humu wananchi tuliwaahidi. Ukiangalia kwenye mpango humu milolongo ni mingi, kuna ndege nini, service nini, mashirika ambayo yasiyo na mbele na nyuma. Kwangu mimi naweza nikasema hivyo kwa uelewa wangu, lakini kwa wananchi wetu wale wapiga kura waaminifu, kuna vitu muhimu kama vitatu tu: miundombinu ya barabara, maji, afya. Yani tukiboresha hayo maeneo, yani tunaweza tukathaminiwa sana na tukaonwa kweli kupitishwa kwetu hata kuja humu ndani tutaonekana serikali tunaisaidia, kulikoni kuelekeza matilioni kwenye masuala ya watu wachache, wanufaika wachache, hawa wengi ambao hawana uwezo wa kupanda hizi ndege wakaendelea kuteseka. Nazungumza hivyo kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, nazunguka sana kwenye nchi hii, majimbo mengi nazunguka. Yani ukiangalia pamoja na kwamba tumezungumza kwamba tumetekeleza, lakini kuna sehemu nyingi ambazo bado hazijafanywa marekebisho, na hii inasababishwa na mifumo yetu ya manunuzi. Maana pesa kweli mwanzoni tu hapa ilitoka milioni 500 500, lakini ukiangalia mpaka sasa hivi hizo fedha hazijafanya kazi bado, sijui process za manunuzi, mifumo mara imekataa, na sasa hivi mvua zinanyesha. Ina maana wananchi wanaona kabisa haya ni maneno tunayaongea ambayo hayatekelezeki. Kwa hiyo ninakushauri Mheshimiwa Waziri, wewe kweli ni mpambanaji na wewe, na nimekuamini kuanzia kwenye tozo pale ulipokusanya bilioni 48 na ukazisema hadharani na ukazielekeza kwamba ziende zikajenge vituo vya afya, nikakuamini kabisa kweli una mapenzi mema. Lakini kwa kuwa na wewe ni binadamu, naomba unisikilize ushauri wangu. Awamu iliyopita waziri, nilishauri hapa kwamba kuna wenzetu wenye viti wa vijiji pamoja na vitongoji. Hawa watu tumefanya nao kampeni kwenye uchaguzi, walikuwa wakitufungulia mikutano, tungewawekea hata kama ni shilingi 50,000 50,000 kwenye huu mpango, na wao wajisikie vizuri kuliko kuona deni linakuwa halafu wenzetu wanalala njaa hawana hata shilingi 10,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine hapa nimeona kwenye mpango huu inazungumziwa kwamba maji yanatoka Ziwa Victoria kuja Dodoma, na mimi nikiri tu wazi kwamba kanda ya ziwa bado tuna uhaba sana wa maji. Waziri wa maji, naomba hilo muingize kwenye mpango, maana ni kelele kubwa ambapo mimi na wewe tumewahi kupita kanda ya ziwa na kuwaaminisha watu kwamba litakuwepo hii mwaka 2022 na 23, lakini kwenye mpango humu halimo na wananchi wanahitaji maji.
Lakini lipo swala la umeme. Mimi nimezunguka na waziri na aliyekuwa waziri wa nishati, tukawatangazia Watanzania kwamba umeme sasa unakuja. Tena tuliahidi mwezi huu ungelikuwa umekamilika vijiji vyote, lakini mpaka sasa hivi bado sarakasi wa China, mpaka na mimi nazima simu mwishowe, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuonekana kwamba sina majibu ya kuwaeleza wananchi. Kwa hiyo serikali ione umuhimu wa kupeleka umeme kila kijiji ambavyo vimebakia. Hii itaturahisishia sisi wanasiasa kuweza kuendelea kuwaongoza wananchi, maana tutakuwa tunatoa ahadi zile za kweli na zinafanikiwa kuliko kuwa tunapanga mipango 1000 ambayo hatuiwezi. Swala jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, wachimbaji wadogo, nishukuru Wizara ya Madini ilinipa mwezi wa 4 mkoa wa kimadini na nimekusanya mpaka sasa hivi bilioni 6.4.9 kwenye mkoa wangu wa kimadini Mbogwe. Niwaombe tu wananchi wengine wabunge, nimeona wamo wengi humu wawekezaji, karibuni kwenye jimbo lile tuje tushirikiane, lakini hii sekta inapaswa iangaliwe vizuri, maana kwenye mpango humu haimo, haijawekewa kipaumbele kwamba serikali itasaidiweje kwenye huu mpango. Wachimbaji wadogo wanaingiza pesa nyingi na hawajawezeshwa na serikali. Ukiangalia kuna mashirika serikali huwa inayapa budget, na ukiangalia zile hesabu hata ripoti za CAG hayafanyi vizuri yale mashirika. Hawa wachimbaji ambao wanachimba kwa nguvu yao, serikali ione umuhimu ya kuweza kuwasaidia watu hawa. Kwa mfano mimi hapa kama imeingiza bilioni 6, ni miezi mitatu tu Mheshimiwa Spika, unaweza ukaona kwamba jinsi gani watu hawa waweze kusaidiwa. Lakini jambo jingine kwa wafanyabiashara, taifa hili Mheshimiwa Spika, mimi ni declare interest, ninauza mafuta. Ipo changamoto kubwa kwenye mafuta ya petroli na diesel. Mafuta yanapanda bei kila siku. Serikali ione sasa namna gani inaweza ikatenga bajeti ili kusudi mafuta yakishuka bei kila mwananchi atapata unafuu kupitia hii bidhaa ya mafuta. Sasa hivi jana EWURA imetangaza tena kupandisha bei, wananchi wanalia. Ukiangalia wakati tunakuja mara ya kwanza bungeni humu mafuta yalikuwa yanauzwa shilingi 1900, lakini mpaka sasa hivi mafuta yanaelekea shilingi 2500 vijijini ambako hakuna vituo mpaka shilingi 4000 lita moja ya mafuta. Hii inaonekana kabisa kwamba mambo yanaenda vibaya kwenye taifa letu, na sisi tunakuwa wabunge kama vile hatuyaelewi haya mambo, wakati sisi naweza tukasema sisi ni maprofesa wa mafuta. Kwa hiyo tuiombe serikali, ina bandari yetu, na waziri wa nishati umeteuliwa juzi, nikushukuru, nilikuona juzi sijui Norway sijui wapi ulikuwa na mzungu. Hebu pambana usiku na mchana, pambana usiku na mchana, sisi tunakutegemea wananchi, ili wananchi tuweze kupata unafuu kwenye bidhaa ya mafuta. Mafuta yakipungua bei, nauli zitashuka bei. Mafuta haya haya yameshikilia uchumi wa nchi. Ukiangalia kwenye bandari yetu pale tunapoingizia mizigo, ninahisi kuna michezo ambayo inafanyika pale, ndio maana mafuta yanakuwa na bei juu. Kwa hiyo ukidhibiti vizuri hapo, Mheshimiwa Waziri, tunaweza tukaishi vizuri sana na mama ataonekana kwamba tunamsaidia. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe wabunge wote. Unajua sisi ni wasaidizi wa mama na mama anatusaidia kweli kwenye majimbo yetu, lakini nashangaa wabunge hatusemi mazuri yale mama anayoyafanya. Mama alijitokeza mchana kweupe akachanjwa. Sisi wabunge wengine tunachanja kimya kimya kwa kujificha. Mama ametupa pesa za barabara, mama anatupa kila pesa anayoipata na anaitangaza hadharani, za shule, zahanati, mama anatupa zile pesa. Tunakuwa na ugumu gani kusema mazuri ya mama pale tunapokuwa kwenye mikutano yenu? Na mimi kwa kweli niseme mwenyekiti kabisa, kuna wabunge na waangalia tu, maana hawajui walitendaro, hawasemi kabisa kwamba kama mama kawatuma amewapa zile fedha, wananyamaza tu, sijui wanategemea nini mwaka 2025. Kwa hiyo kuna kila sababu hata tutakapomaliza hili bunge, wabunge wenzangu, tukiwa tunaifuatilia hii trilioni 1.3 tukamseme mama, maana hata juzi mama tumemuona akihutubia mataifa, na kiukweli mama ni mpambanaji, yani siwezi nikalinganisha, sijui ni mchezaji nani ambaye nilikuwa namjua, labda Messi, ila anakuwa kila akipiga pasi hivi Amekuwa kila akipiga pasi hivi wengine wamezubaa tu. Niwaombe na baraza la mawaziri wote, kila waziri ajitathmini kwamba ni kwa nini upo umepewa kiti hicho, na ufikirie hapa Tanzania unafanya nini. Umepewa nafasi utembelee kwenye V8 au umsikilize mama au ukamshauri na ulete mawazo mbadala ya kuweza kulibadilisha taifa. Tofauti na hapo, hizi nafasi tutaziomba na sisi tunaziweza kabisa, tena tunaziona ni kazi rahisi kuliko hata vitu vingine.